Incident zikitokea, na tuko na muhindi ambaye alipigwa na akang'olewa meno na dereva mmoja ambao hatumjui, wanataka hajarejesha na sisi kwa sababu anasema ya kwamba bei walielewana si hiyo. Kwa hivyo tunawaomba wateja, tafadhali tumia app ambayo dereva atakuja kuchukue bila kukuambia uongeze pesa. Our mode of operation ni nikuje nikubebe, nikifika kule kile kitasema kwenye app, hiyo ndio pesa unanilipa. Asanteni sana.
Apps zenu ni ngapi na majina yake uzitaje?
Majina local apps tuko na Yego, tuko na Little Cab, hizo ndio app ambazo tunatumia ambazo zinatuhesabia distance, kilometer, time taken. Tuko na hizi ambazo hatutaki, tunasema kabisa kwa sababu ya upfront pricing. There is nothing like upfront pricing katika biashara ya online taxi ambao ni Uber na Bolt. Hatutaki upfront pricing. Huwezi beba mtu kutoka airport mpaka town na shilingi 350. Hata tuktuk haiwezi. Saa hizi mmefanya mpaka abiria wa tuktuk, madereva wa tuktuk wanaambia abiria request Uber, request Bolt. Sasa kati ya Uber, gari na tuktuk, gari inafaa iko gari? Obvious ni gari. Kwa hivyo hawa watu wametudhulumu, wametunyanyasa na hatutakubali. Hiyo ndio msimamo wetu.
Sawa.